Shalom, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Wakati mwingine tena ambao tumepata kibali kuweza kuwa na muda na nafasi ya maombi. Haya ni maombi ya wiki ambayo tunakuwa tunaomba kila wiki. Kuombe wewe utenge muda upate kuomba nami siku ya leo. Tumebakiza wiki mbili. Wiki hii, yani Jumapili hii na Jumapili inayokuja ndio itakuwa Jumapili ya mwisho. Kwa hiyo usipange kukosa hata siku moja kati ya hizi. Ujue nini Mungu anataka kufanya kwako. Kuna shift anataka atufanyie, anataka kutushift kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na ninaomba uwe sehemu ya hiyo. Yes, yote ni kwa faida yako. Tunamtukuza Mungu, tunamuinua kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa siku ya leo. Tunakutukuza, tunakuinua, peke yako unastahili utukufu na sifa zote zitokazo ndani ya mioyo yetu. Tumekusanyika hapa Baba kuwa na wasaa mzuri wa kuomba. Tunaomba Roho yako Mtakatifu atusaidie namna gani ambavyo tunaweza tukaomba, e Bwana. Namna gani ambavyo Baba unataka tukusogelee siku ya leo. Namna gani ambavyo maombi yetu yatakufikia siku ya leo, e Bwana. Pamoja na maombi ya watakatifu walioko juu mbinguni na watakatifu wote walioko hapa duniani. Tunaomba tujumuike nao, e Bwana, siku ya leo kukutazama wewe. Na tunaomba utusikie, e Bwana. Asante kwa uwepo wa malaika walioko pamoja na sisi mahali hapa, kutendea kazi neno lako juu ya maisha yetu, e Bwana. Tunalihimidi jina lako kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu. Asante kwa yale hata maombi tulikuwa tumeomba nyuma, umekuwa ukiyatenda na kuyafanya katika maisha yetu. Tunakushukuru, tunainua jina lako. Asante kwa uaminifu wako. Utukufu pokea, sifa pokea, katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Amina. Tunamtukuza Mungu siku ya leo. Na maneno machache tu tuingie kuomba, lakini hichi kitu ambacho naenda kuongea naomba kitafakari. Kumbuka hapa tunafanya tu mwanzo. Ukipata wasaa wa siku zingine, endelea kuomba kupitia na vitu ambavyo tumeongea, vinabeba ujumbe wa wiki nzima hii ambayo Mungu anataka tutendee kazi. So leo nitaongelea kuhusiana na enzi. Malango ya enzi. Malango ya enzi. Au unaweza nikaongea kuhusiana au useme enzi. Enzi kama enzi. Bwana Yesu asifiwe. So wewe unayo enzi, mimi ninayo enzi, Bwana Yesu anayo enzi. Zote zimekaa upande wa kuume wa Mungu Baba, akianzia Bwana Yesu, ukifuatia na wewe, ukifuatia na yule, ukifuatia na yule. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue enzi yako. Sasa leo nitaongelea kuhusiana na enzi kidogo tu, alafu nitaongelea kuhusiana na malango. Haya malango, kumbuka naongea na malango au na walinzi pia wa malango, makachero. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na nyinyi. Sasa ndo nataka sasa mvifahamu hivi vitu. Leo Bwana Mungu ameona niseme part 1. Wiki inayokuja tunamalizia part 2, tunakuwa tumefunga mwaka kwa ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Enzi inawakilisha au inaonyesha nafasi yako ambayo mtu ulionayo, na ni mahali pa nguvu ya kiwango cha juu, Lakini mahali pia pa hadhi. Unajua when you talk about enzi, ina vitu vingi ndani yake. Haiwi tu enzi kama enzi, yani unasema jamani, hey, tukanunue tu begi, tukanunue sijui beseni, tukanunue, yani inakuwa imejitosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuonyesha sehemu uone kwamba ni kitu ambacho sio tu kama umeenda kupurchase kitu tu kidogo kidogo. Hapana. Hii kitu iko structured kabisa. It has ina vitengo mbalimbali, ina vitu vyake mbalimbali ambavyo vyote ni muhimu kukamilisha kitu kinaitwa enzi. Enzi ni utawala. Enzi ni mamlaka au umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Enzi sio kitu, bali ni anga unalolifanyia kazi, na kuna kiti. Ndio maana ushawahi kusikia kiti cha enzi. Kuna mahali na kumbuka kama maisha kiti cha enzi cha Daudi. Wewe utajiuliza hapa, jamani, wamesema eti kiti cha enzi cha Daudi, mbona atakuwa amekosea hapa? Tunajua tu kiti cha enzi cha mbinguni cha Mungu Baba. Sawa, kipo kwa sababu ana enzi yake. Lakini hujui kwamba na wewe pia una enzi yako. Hawajakosea kusema kiti cha enzi cha Daudi, kiti cha enzi cha Sulemani. Yaani hawakukosea, sijui ni wapi pale, I'll try to look. Hawakukosea kusema hivyo. Ni umiliki, ni mamlaka, na kuna kiti ambacho yule mtu ndo anakalia hapo. Kiti cha enzi cha shetani. Shetani ndio ana enzi yake. Shetani ana enzi yake. Ile sehemu ndo inaonyesha nafasi, ile sehemu ndio inaonyesha nguvu ulionayo, hadhi ulionayo. Ukisoma Luka sura ya kwanza mstari 32 inasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Umeona? Kwa hiyo tunaongelea enzi, tunaongelea sio tu kitu tu kimoja, yani tunaongea kitu kilichojitosheleza, falme, mmiliki fulani, nafasi fulani mtu alionao, mamlaka, utawala. Ukipata kile kiti cha Daudi cha enzi, ukishaweza wakasema kwa kuidhinisha, wewe unakaa kwenye kile kiti, unakuwa kama mtu kabisa kweli ambao unakimiliki kile kiti. Inamaanisha kila kitu kinabadilika. Wewe ndo mtawala, wewe ndo mmiliki, wewe utakuwa ndo mtoa maamuzi wa mwisho, wewe ndo utakuwa hivyo, wewe ndo utakuwa una, yani everything changes. Nafasi ya kile kiti, nafasi inakutambulisha kupitia hicho kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. So throne has a seat, ndio maana seat of throne. Enzi ni anga, enzi ni nafasi. Tusome Wakolosai. Wakolosai sura ya kwanza. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16, na wanasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Sawa, tunaongelea sasa hapa Baba Mungu. Kwa kuwa vitu vyote viliumbwa kupitia yeye, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi. Umeona hapo? Umeona utofauti hapo?
Rudi tena, rudi na mimi tusome wote. Kwa kuwa Wakolosai 1 mstari 16, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana kwa macho na visivyoonekana kwa macho, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa hiyo kuna vitu vya enzi na kuna enzi. Umenielewa? Ndio ninachomaanisha. Kuna vitu vya enzi, vitu vinavyoitosheleza iitwe enzi, na kuna enzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo ni vikolombwesa vingine. Kwa hiyo sasa enzi ni nafasi kama unavyoona hapo alivyo, yani yeye katika uumbaji wake akasema usultani, mamlaka, kumaanisha kwamba nayo ukiongelea enzi ni is a type of utawala fulani hivi, is a type of umiliki, type of ufalme fulani hivi. Ndio maana hapa wameongelewa vitu alivyoviumba, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa. Yani God akaona bwana, there is something called mamlaka. Kuna kitu kinaitwa enzi, usultani, hichi na kiumba. Sasa wewe unayo hiyo enzi, aliumba kwa ajili yako. Kipo kiti cha enzi chako. Kiti hicho kinatambua nafasi ulionayo, hadhi ulionayo, umiliki, mamlaka, utawala ulionao. Sasa once you know you have a throne and you are seated on that seat of throne, kuna vitu utavielewa, hata namna utakavyokuwa hautakuwa kikawaida. Utakuwa unajua kila unachokifanya na utakuwa unajua kuelewa. Kuna vitu vingine havitoweza kukusumbua because you know your throne, you know your place. Je, unajua enzi yako au kiti cha enzi yako? You have to sit and think about it. Unaijua enzi yako au kiti cha enzi yako? Enzi nyingi zimeachwa, niamini mimi. Many thrones are left unoccupied because many children of God wamezikimbia. Ndo hao wana wapotevu. Lakini thrones ziko nyingi sana, ila yani they are not occupied, they are empty. Watu wamekimbia, wana wapotevu. Mungu amewapa pia nafasi ya kurudi kuja kwa Baba, lakini mpaka sasa their thrones, their seats ziko wazi. No one is there. No one to rule. No one to, no, hakuna mtu wa kufanya chochote. Zimekaa tu. Sasa nitaongelea sasa straight kwa kile kitu ambacho toka tu pia tuingie kwenye kuomba. Enzi ina malango mengi. Enzi ina malango mengi. Kuna mahali unaweza ukafikia. Usijali chochote bali ulinde malango ya enzi. Yaani kuna mahali unalinda malango yako.
Malango ya enzi yako. Kwa sababu kitu kimoja unatakiwa ugundue, hakikisha wewe ndio mlinzi wa malango yako, sio unamwachia mtu mwingine. Wewe unaijua enzi yako. You know where you sit and you know the seat and you are seated. You are supposed, unatakiwa ulinde malango. You are supposed to secure the doors of your throne, the gates of your throne. Ukishindwa kutunza malango, ukishindwa, utajikuta unafeli na unakosa mbingu. Kwa sababu ukishindwa kutunza malango, the devil au the enemy akiingia, lengo lake akutoe kwenye hicho kiti. Sasa ukishatoka kwenye kiti huko, upo kwenye enzi, hauko, you are outside. Sasa ukiwa nje ya enzi yako ambayo Mungu aliumba wewe ukae kwenye hiyo enzi. Aliumba hiyo enzi na vitu vyake. Ndio maana imekufanya wewe uwe hivyo. Ndio maana imekufanya wewe uitwe hicho. Once you are gone, the devil akija tu lazima amtoe yule mwenye nguvu. Kwa akija lazima atakutoa wewe kwenye hicho kiti. Tunapigana tukiwa hapo hapo kwenye kiti. Hakuna anayechomoka. Hakuna anayeinuka. Hakuna. Tutapigana ni kikapu hapo kwenye kiti ndio tunapigana hapo hapo. Mshindi ajulikane hapo hapo. But lengo kuu ni kwamba wengi wao malango wameshindwa kutunza malango yao. Adui amekuja kupigana nao, wametolewa kwenye siti za enzi zao. Wapo stranded, wapo tu. Another person amekaa kwenye nafasi yako. Another person yani amekaa kwenye nafasi yako. Vitu vyote vya enzi yako vilivyowekwa, another person aliyokaa, mtu mwingine aliyokaa, ndivyo anavyovimiliki. Alafu wewe unakaa hapo unaona tu haleluya haleluya, wakati deep down inside you are not in your throne. Haupo kwenye enzi yako, hauko kwenye nafasi yako. Wewe sasa hivi una miaka kadhaa kwenye hiyo nafasi ulipo kazini. Kwa hakika kabisa on how, kwa namna ambavyo wewe unavyoona miaka imepita 10, 10 na ngapi, 20. Wewe sasa hivi ungetakiwa uwe sehemu nyingine, uwe nafasi nyingine, and you know it. Mikasa mikasa imetokea hapa juu chini, imetokea tokea tu hapa, na wewe unasema mimi sielewi, mimi sielewi kwa kweli imekuwaje, mimi ndio nitakiwa sasa nipate ile nafasi. Hadi cheti chako kinaonyesha kabisa kwamba wewe ndio unatakiwa kweli hii opportunity iliyoingia unatakiwa kweli upate. Anapata mtu mwingine ambaye hana ujuzi, hana hata cheti hakisemi, hata juhudi hajawahi kufanya. Wewe unaona it's normal. Wewe. Jina lako sasa hivi linatakiwa liwe cheo, yani cheo sasa hivi linatakiwa kimeshapanda. Wewe uko pale pale miaka 40, miaka 30, na unasema mimi ni mkongwe kwenye kazi, mkongwe kwenye kazi, wakati kuna nafasi zingine wanaokuja wanapita, wanaokuja hawaqualify, hawana ujuzi, hawana experience, wao wanapita. Wao wanasema ha, mimi naacha tu, ndo dunia, ndo dunia. Mungu ipo siku yangu. Wewe ipo siku yangu. Mungu ameshaiweka siku yako. Hauko kwenye enzi yako, haujakaa kwenye kiti chako. Ukikaa kwenye kiti cha enzi yako, niamini mimi, no position that is yours itaenda kwa mtu mwingine. It will come. Yani lazima ukae kwenye hiyo nafasi. Ni makazini, ni kwenye biashara, ni kwenye huduma. You will sit on that chair. You will sit in that position. Ni level Niseme level ya maisha au niseme ni ungwana, kwenye eneo la ungwana, yani utakaa hapo. You are among of the noble people. Utakaa hapo. Wewe kukaa katika kitu, hey, mimi ipo kuna saa vitu vingine sio tu ipo siku, na mimi siku yangu Mungu wewe jamani, na mimi si wewe watu wanakuangalia tu, kwambia wewe hebu kaa hapo. Nafasi yako ilishakaliwa na mtu mwingine. Komboa kiti chako siku ya leo. Komboa enzi yako siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kukamata enzi zetu popote zilizochukuliwa na mtu aliyekaa kwenye siti ya enzi yetu. Tunamuondoa siku ya leo. Hawezi akakaa hapa, wengine hapa, we ni kwenye eneo la ndoa, mtu mwingine amekaa. Yani nakwambia enzi ina vitu vingi. It carries position. Inabeba nafasi. Perokopali ya mantas kapataya. Peronosh kataya bagushe. Lazima leo ukomboe enzi yako. Lazima leo ukomboe kiti cha enzi yako. Lazima ukae. Ukikaa everything kinakuwa set. Kila kitu kinakuwa set. Kuna vitu sio vya kuanza kulilia because wewe ukikaa kwenye kiti una mamlaka navyo kuviagiza, una mamlaka navyo kuviamuru, sio kuviomba. Yaani kuna vitu vingine kweli ukikaa unasema hivi ni vitu sio vya kuomba, ni vya kuamuru. Vingine ni vya kuagiza. Ila ukijua tu enzi yako na kiti cha enzi, nafasi ulionayo, hadhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo hakikisha unaendeleza malango ya Mungu kwenye malango yako ya enzi yako. Enzi ni kama nyota, yani hazilingani, haziingiliani. Yani una eneo lako la kuzunguka. Yani kumaanisha kwamba nikisema nyota simaanishi kwamba enzi ni nyota. Ni kama nikisema nyota ni kwamba haziingiliani. Unaona nyota ziko separate. Nyota unaona ile nyingine ile nyingine ile, haziingiliani kwamba eti mimi enzi yangu na enzi ya fulani naona zimeingiliana, jamani zimepatana. Hapana, hakuna utawala wa namna huo. Kila mtu ana enzi yake mbele za Mungu Baba. Una eneo lako la kuzunguka, yani kama hivi round, hii ni round ya Grace, atakuja pale mwingine, ile ni round ya fulani, atakuja nyingine, ile ni round ya fulani, umeona? So kumbuka sasa hapa nimeonyesha tu mfano, yani simaanishi kwamba sasa ndo uone ndo mduara, yani wewe ndo enzi yangu ni mduara. Kwa kweli Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka siku ya leo tuombe hivyo. Tuombe. Nitajaribu kuongea malango machache tu hapa kwa haraka haraka. Malango machache, lakini natamani tuombe hicho kuhusiana na kukomboa enzi zetu. Yoyote aliyekaa kwenye kiti paroko pataya. No, tutaanza kuomba hapa sasa hivi, naona nguvu sasa hivi zimeshuka. Alafu then tutamalizia hayo malango matatu. Hayo malango ya enzi ambayo unatakiwa pia uyafahamu sana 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 sana. Peronoshkataya bagude pelanose telebragadishe ranoshkataya basuta ramantos. Anasema Mwanzo sura 22 mstari wa 17, katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha, nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Sio wao wamiliki malango yetu. Hapana, sisi na uzao wetu unatakiwa umiliki milango ya adui. So milango ya enzi yako unatakiwa ilindwe. Akishamiliki, akishaweza kuingia kwenye malango, umekosa hicho kiti kwa kweli. Yaani hapo ni neema Mungu aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka uingie kwenye malango ujue ipo enzi, unaingia kwenye nini? Kama hapa ipo malango ya nyumba, milango ya ofisi, milango ya kanisa, lazima una kitu unaingilia. So unaingia tu, hata milango ya mji ipo, milango ya nchi ipo, mipakani. Kwa hiyo lazima unaingia kwenye kitu sasa. Kwa hiyo ni malango tu, ni malango tu? Hapana. Kwa hiyo wewe una enzi yako, viko vitu vya enzi. Hakikisha malango ya enzi yako nailinda, adui asiimiliki, kwa sababu yeye ndo ataweza, akishaimiliki atajua yeye ndo ataweza kukitoa nini, anajua anaingiza nini. Wewe unakuwa hujui chochote. Akishamiliki hujui kimeingia nini, hujui ametoa nini, amechukua nini kwako, hujui ameingiza nini kwako. Yupo malangoni, amekuibia nini hujui, yupo malangoni. Radoshkataya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, siku ya leo Baba, tunaomba rehema popote pale ambako tumezembea, tumekosea, adui akamiliki malango ya enzi, akaja kumiliki enzi zetu, kuchukua enzi zetu, akaja kututoa kwenye kiti cha enzi ulizotupa. Baba, tunaomba rehema popote pale tulipoweka ufa, adui akapata mpenyo na akaja kuchukua enzi zetu, akaja kututoa kwenye viti cha enzi zetu. Tunaomba rehema siku ya leo, tunatubu. Ni makosa, ni dhambi, ni uvivu, ni kuzembea. Tunaomba uturehemu, tunaomba msamaha, tunaomba toba. Tusafishe kwa damu ya Yesu Kristo, tutakase, tuwe safi tena, turejee kwenye nafasi zetu siku ya leo. Ni maombi yetu kwa rehema zako, utupe uwezesho siku ya leo, tukomboe enzi zetu zilizopotea. Tumekuwa wana wapotevu kutokana na matendo yetu. Tumejiweka mbali na Baba, tumejiweka mbali na wewe. Matendo yetu yametuweka mbali na wewe, yametukosesha enzi, yametukosesha nafasi tuliyopewa awali, yametukosesha kiti. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba rehema kwako, tunaomba msamaha. Ni watumishi, ni kila mtu katika eneo ambalo umwita. Baba, tunaomba rehema siku ya leo katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Lakini pia Baba, tunaenda kinyume sasa kupitia damu ya mwanakondoo, kinyume na falme na mamlaka, pepo wachafu, wakuu wa anga, wakuu wa giza, wanaopigana nasi, waliothubutu kuchukua enzi zetu na kutuondoa kwenye viti vya enzi zetu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, tunaenda kinyume nao kuanzia sasa. Tunaangusha ngome zao, tunaharibu kazi zao, tunawafukuza kwenye hivyo viti vya enzi Wewe ndiye una uwezo wa kuenthrone na una uwezo wa kudethrone. Dethrone anyone who is seated on my throne. Whoever is seated on the seat of my throne. Tunaomba siku ya leo, yoyote aliyekaa kwenye viti vyetu vya enzi zetu apate kuondolewa, apate kuondolewa katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. You who enthrone men on the seats of their throne, dethrone anyone who is seated on our thrones, who is not supposed to be there. In the name of Jesus Christ, let the power of God from heaven come down, destroy any altar, destroy any authority, destroy any darkness, kingdom of darkness that is seated on our thrones. Let them be dethroned now in the name of Jesus Christ. Na waondolewe sasa katika jina la Yesu Kristo. Na waondolewe sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru nguvu kutoka mbinguni ishuke, iwaangamize, iwateketeze, iwaangushe, iwafunge, na ninawaporomosha chini kuzimu. Msirudi tena kwenye enzi zetu. Yeyote aliyeiba enzi, akaiba nafasi, akaiba mamlaka, ninamwamuru aachie mara moja katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru aachie mara moja. Achia enzi ya huyu dada, achia enzi ya huyu kaka, achia enzi ya huyu mama, achia enzi ya huyu baba katika jina la Yesu Kristo. Toka kwenye hicho kiti, toka kwenye hicho kiti chake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka. Naachilia moto wa ulao ukuunguze sasa katika jina la Yesu. Wewe na mawakala wako wote ambao mmekuja nao kumiliki hiyo enzi ambayo sio yako, ninaamuru moto ukuchome kwa jina la Yesu, ukuchome, ukuunguze, ukurambe, ukurambe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Toka, achia nafasi hiyo, achia nafasi hiyo, achia kiti chake, achia kiti chake katika jina la Yesu. Achia kiti, achia kiti, achia kiti, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ninafunga kazi zako zozote ambazo zilikuwa zina function kwenye hiyo enzi, ninaziangusha chini kuzimu, ninaziangusha chini kuzimu, na wewe na kuangusha chini kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Sisi ndio tulipewa mamlaka ya kumiliki malango ya adui zetu katika jina la Yesu Kristo, na sio nyinyi kumiliki malango yetu. Yeyote aliyokaa kwenye malango ya enzi zetu ninamuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Adui yoyote aliyokaa kwenye malango ya enzi zetu kuchukua kitu chetu, kujua kitu gani ambacho anataka kukiiba na kukiiba katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, ninawaondosha wote kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu inayonena mema malangoni kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia damu ya mwana kondoo inayonena mema malangoni mwetu, ninawaondosha katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, hama, toka, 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 achia malango yetu, achia siti za enzi zetu, achia viti vyetu, achia enzi zetu katika jina la Yesu. Tunakomboa kwa damu ya mwanakondoo enzi zetu, tunakomboa kwa damu ya mwanakondoo enzi zetu, kila mmoja mmoja mahali hapa, peradoshka patarabadose patuska patayakalia, kila mwanafamilia aliye mwanafamilia waonaji katika familia hii ambayo Baba umetupa neema hii katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunakomboa enzi, tunakomboa enzi, tunakomboa enzi, tunakomboa enzi zetu katika jina la Yesu. Tunakomboa viti vya enzi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Sasa, sasa, sasa malaika wa Bwana aanze kupita, aanze kupita kila maeneo Pale mwanafamilia Seer aliyopo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, aanze kukombolewa sasa kwa damu ya mwana kondoo. Anza kukombolewa sasa kwa damu ya mwana kondoo. Anza kukombolewa sasa, enzi yako irudi na wewe ukae kwenye kiti, na kuketisha kwenye kiti chako, ninakuketisha kwenye kiti chako, ninakuketisha kwenye kiti cha enzi yako katika jina la Yesu Kristo. Enzi yako irudi na ninakuketisha kwenye kiti cha enzi yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hakuna atakaye kuondoa hapo, hakuna atakaye kuondoa hapo katika jina la Yesu Kristo. Na kuketisha kwenye nafasi, na kuketisha katika mamlaka, na kuketisha katika hiyo mmiliki, na kuketisha katika huo utawala katika jina la Yesu Kristo. Hakuna atakaye kuondoa kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Ninalinda malango yako, malango yako yalindwe kwa damu ya mwana kondoo inenao mema kwetu katika jina la Yesu Kristo Nazareth aliye hai. Radoshka pataliko prakadiska payagadia, ninakuketisha sasa. Enzi isikie, anga isikie, nchi isikie, maji yasikie kwamba umeketishwa kwenye enzi yako na enzi yako imerudi kutoka mikononi mwa adui. Kila kitu kikuzungukacho kitasema nafasi, kitasema ile enzi, kitasema ile umiliki, ile hadhi ya enzi yako na kiti. Kila kitu kikae in order, kwa sababu mwenye enzi amerejea na amekaa kwenye nafasi yake. Whoever is supposed to be your husband or your wife and another person is seated on that throne, on that seat, we dethrone them in the name of Jesus Christ. We dethrone them in the name of Jesus Christ. No misallocation here. Hakutokuwa kuna misallocation in the name of Jesus Christ. No misallocation of positions. Usipokaa kwenye nafasi, kwenye kiti chako cha enzi, another person is going to sit. Mtu mwingine atakaa, kwa sababu wewe umeshaondolewa kwenye enzi yako. Kwa kila maeneo ya maisha yako yatakupeleka kwenye nafasi ambayo sio yako. Mnanielewa ninachomaanisha? Paradosh, unanielewa ninachomaanisha hapa? Ukitoka kwenye enzi yako, kwenye nafasi yako, kwenye kiti chako, kwenye hadhi yako, kwenye maisha yako sasa ya halisi sasa kibinadamu, kila maeneo, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, ni biashara, ni nini, ni fedha, utapelekwa kwenye eneo ambalo sio lako. Utakaa kwenye nafasi ambayo sio hadhi yako ya sasa. Kumbuka kuna mabadiliko yanatokea. Kumbuka wewe unaenda kila siku unaombewa kibali, unaombewa viwango, vipande. Sasa wewe unadhani kwamba maisha yako ya halisi yanatakiwa baki vile vile? Yaani wewe ubakie vile vile yani. Yaani kiroho wewe huku upokee upokee upokee, alafu huku physical, yani manifestation isionekane. Hapana, mimi nakataa. Hapana, mimi nakataa. Grace wa 2025 na Grace wa 2026 ni watu wamekaa kwenye nafasi yani ya viwango tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sikubali kukaa vile vile. Kama yeye ananiongezea neema kila siku, neema inaongezeka, kibali kinaongezeka, viwango vinaongezeka, iweje nibakie pale pale? Iweje nipambane vile vile? Iweje nibaki na hali ile ile? Ninakataa katika jina la Yesu Kristo. Kuna mahali nimewekwa, kuna mahali nimewekwa, kuna viwango nimewekwa. Hiyo neema niliyozidishiwa lazima ionekane. Hicho kibali Nilichokipokea kanisani, nimeenda kanisani, nimepokea anointing, nimepokea baraka, nimepokea sijui neema, nimepokea kibali, nimepokea nini, yani hiyo lazima imanifest. So vyote vinakuja kwenye enzi yangu. Kwa hiyo nisipokuwa kwenye kiti changu cha enzi, nisipokuwa kwenye enzi yangu, nitawekwa sehemu nyingine ambayo sio yangu. Unaenda kuwa mke, unaenda kuwa mme wa mtu mwingine ambaye sio wako, ambao Mungu amekuandalia. Yule aliye wako aliyepo amekaa mtu mwingine. On the way ndio unakuja kugundua, on the way neema ya Mungu inaingilia. Mnaanza kunyanyuana hivyo hivyo, mnaanza sasa mpaka sasa mje kuelewa, yani inakuwa all the way. Lakini Mungu alikuwa ameshaweka kabisa kwamba wewe in this position, this is your husband, this is your wife. Kwenye kazi we mpaka sasa hivi mwaka huu ungetakiwa uwe fulani, uwe sijui manager sasa hivi, au unatakiwa uwe sijui fulani. Yani kuna hivyo, kuna vitu ambavyo vimekaa katika uhalisia na vimekaa kwenye haki ya Mungu na Mungu amevifanya kwako, lakini kwa sababu hauko kwenye enzi yako, mtu mwingine amekaa kwenye hicho kiti, hadi physically kweli utakuwa kuna misallocation, utakuwa positioned kwenye eneo ambalo sio yako. Sasa ndo maana haya maombi inatakiwa kweli yawe sincere, yani unatakiwa kweli brutally unasema kweli katika jina la Yesu Kristo, yoyote aliyekaa kwenye enzi yangu, aliyekaa kwenye nafasi yangu, ninamuondoa. I am dethroning them in the name of Jesus. Yupo ambaye ana enthrone watu na kudethrone. God, dethrone whoever is seated on my throne. Whoever is seated on my seat of my throne. Hawezi akachukua nafasi yangu hivi hivi. Vitu vyangu vyote lazima virudi. Lazima virejee. Narejea kwenye nafasi yangu. Lord of Heavens anakusikia sahihi. Hebu omba dakika moja. Omba dakika moja hapa ulipo. Tamka, tamka kwenye maisha yako. Tamka. Tamka. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Tutaendelea kwa ufupi. Malango haya, naomba niongelee malango matatu, alafu wiki ijayo tutamalizia tena malango mengine. Leo nitaongelea malango ya fursa, lango la ufunuo, lango la imani. Wiki ijayo usikose, tutaongelea malango ya kiungwana, noble. Malango ya kiungwana na malango ya uchumi, niseme financial doors. Financial doors na noble doors. Yes, malango ya kiungwana. Kwa hiyo hiyo ni wiki ijayo ambao hutakiwi kukosa. Tunaingia mwaka mwingine na malango haya, yani tukiyakamata 2026 we are another, yani we have to be serious. We are another people. Yani mtu akituangalia 2025, 2024 huko aseme kweli, aha, kweli yupo Mungu. Kuna Mungu pale katika familia ya waonaji. So mwaka mwingine inakuwa ni another way.
God is going to manifest. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye enzi yako linda lango la imani tafadhali. Tafadhali linda lango la imani. Ili ni lango pekee linalompendeza Mungu. Ibrahim alilijua na alilitunza. Ibrahim alijua kutunza malango yake. Lango la imani. Jamani, tutampendezeshaje Mungu kama hatuna imani? Niamini mimi, hiyo enzi yako, lango la imani, usipolilinda likachukuliwa, imani yako ikachukuliwa, nini kinabaki hapo? Nini kinabaki kama sio adui kuingia na kufanya kazi yake? Linda lango linalompendeza Mungu, linaloendelea kukuweka karibu. Kumbuka tunakaa wote upande wa kuume, wote. Yaani ule upande alokaa Bwana wetu Yesu, na sisi tunajumuika hapo, tunaenda kwa sequence pa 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 pa, pembeni pembeni yake pembeni yake, utamkuta pale na pembeni utamwona Seer Grace, utamwona yule pale Seer Grace, hey, yule pale, ndo mimi pale, na wewe pale utakaa pale pembeni, upande huo huo na enzi zetu. Lakini sasa kusurvive katika hilo eneo, kuendelea kumpendeza Mungu ni imani. Ilinde. Niamini mimi, that is the one of the thing the most ambayo hata Bwana Yesu aliondoka alisisitiza kwamba imani yako isitindike. Jamani, akukute bado una imani, kumaanisha kwamba bado utasurvive hadi katika dakika yako ya mwisho, bado utaendelea kutambulika imani yako ukitunza, utaendelea pia kudumu katika enzi na kiti ukiendelea kushikilia imani yako. Peradoska tayaba. Namba 2, lango la ufunuo. Je, wewe kama wewe, Mungu ni nani kwako? Yaani hiyo tu ufunuo tu, wewe kama wewe, Mungu ni nani kwako? Usinipe script hapa. Usinipe script, yani ile sincerely kutoka moyoni. Mtu asikwambie tu achana kwambia na wewe unaanza nipe ule uhalisia. Mungu ni nani kwako? Yani deep down inside unaweza ukasemaje? Who is God to you? Your life will tell me. Maisha yako ndio yatakayoniambia, hutakiwa hata kuongea. So if you want to answer that question, just look at yourself. Look how you live with God, how you live your life, maisha yako unayoishi, unamweka Mungu nafasi gani? Vitu vyake unaviweka vipi? Yaani wewe hivyo, huo ndio uhalisia. Wanasemaje? Wanasema namna unavyo, anasemaje? Hadi yanani pita haya mambo bwana, yanaonekana ni ya watu wengi. Okay, nisiongee sana. Lakini wanasema kwamba, wanasema actions show more than words. Ehe. Vitendo vinaongea zaidi kuliko maneno. So your actions about God ndio itaniambia mimi Mungu ni nani kwako. Itakwambia pia na wewe Mungu ni nani kwako. Who's God to you? Unamwambia mtu au unamwambia nakupenda nakupenda nakupenda. Unamwambia nakupenda nakupenda nakupenda. Lakini vitendo vyako kutoka hapo unamsengenya nyuma ya, anasema nyuma ya kitu, nyuma ya whatever. Lakini behind her back or behind his back, yani unamsengenya sehemu ambayo hayupo, akiwa mbele yake wewe unasema oh, wewe bwana, wewe mtu wa maana sana. Sasa hapo ndo utajua halisi kwamba huyu mtu ni nani kwake. Muone sehemu ambayo hivyo. Kwa hiyo lango la ufunuo jamani, ili uweze kushinda vita, tembea na lango la ufunuo.
Hatukariri vile vile. Yaani vile vile tu kwamba namna utakuta namna tunavyofanya kazi leo sio kesho, kama vile alivyo Mungu. Njia zake hazichunguziki. Namna atakavyojidhihirisha leo sio kama kesho. Kesho kutwa tofauti atakavyokuja leo, lakini ni Mungu yule yule. Mungu yule yule atakavyojitokeza kwako leo sio kama kesho. Namna atakavyojifunua leo sio kama kesho. Kwa hiyo yeye hujifunua kwetu kwa namna tofauti. Mimi ndo nashindwa kuelewa wale watu wanaoandika eti masomo la mwaka. Yaani masomo yameshawekwa tayari ya mwaka, na ndio hivyo hivyo kila Mungu wangu. Kila mwaka lile somo la sadaka yaani ndio hilo hilo. Ile somo ndio hilo hilo. Hakuna kitu kipi ambacho Mungu anawafunulia. Yaani nyie Mungu wenu sio ufunuo. Ni vile vile tu. Sasa kumshinda shetani na yenyewe hauwezi ukatumia yani hicho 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 hivyo hivyo unavyofanya. Unapoamka saa 7 na kuomba ndio hivyo hivyo. Yaani wewe huna njia nyingine ya kumshinda shetani. Kuna mahali inafika unabidi utoe. Kuna mahali hekima inageuka kwa silaha na unamshinda shetani kwa hekima. Kuna mahali imani yako inatakiwa inuke umshinde shetani. Yaani kuna mahali namna ambavyo Mungu anatufunulia. Kwa hiyo ishi kwa kusikiliza ufunuo wa Roho Mtakatifu. Anakufunulia nini kuhusiana na hili jambo? Anakufunulia nini kuhusiana na vita hii? Anataka ufanyeje? Anakutaka ufunge. Sio kila kitu unafunga, kila kitu unafunga, kila kitu unafunga, kila kitu unafunga. Tutabakiza macho hapo jamani, na mimi sitaki kumuona mwanasia amebaki macho. Hapana. So tembea na lango la ufunuo. Utamwona Mungu kwa namna kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo linda hayo malango. Hao watu ambao waliolinda haya malango ni watu ambao wamejawa hekima sana sana. Lango la imani, lango la ufunuo. Yaani ukimsikiliza hivi, oh haleluya, yani unaona kabisa yani nuru, yani unaona kabisa yani uzima unatoka kwao. Lango la tatu ambalo nitaongelea leo ni malango ya fursa, ambayo nataka pia tuombe hapa. Malango ya fursa. Mtu wa fursa hutembea kwenye muda wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanaolinda malango hawa wanaziona fursa kabla hazijaja, wanaziona kwa mbali. Mtu wa fursa ni fighter, sio mlalaji. Yaani mtu ambaye anadaka fursa sio mlalaji, ni mtu ambaye ni fighter, anachangamka, ana fighter, ni mpambanaji. Watu wa fursa sio watu ambao wazembe wazembe, wamelalalala tu, yaani wako wako tu. Lango la fursa ni lango lenye watu wenye akili na hekima. Muda wote anapiga mahesabu, anaiona fursa ile pale, anaiona kwa mbali, anaona sasa nifanye nini, nipange mikakati gani, nifanye 1 2 3 ili niweze kuipata ile fursa, kuifikia na kuvuna kile ambacho kimewekwa pale. Watu wenye akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo daka fursa. Tunaenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Lazima tuombe tudaki zile fursa zilizopotea. Lakini nataka pia ujue kuhusiana na hawa watu wa fursa wakoje. Hawa wana nguvu ya kukomboa wakati. Yaani watu wa fursa, kama nilivyoambia mwanzoni kwamba they are fighters. Wana nguvu ya kukomboa wakati, kukomboa muda, wapotezi potezi muda. Hawana muda wa kupoteza. Wanakomboa wakati. Kila wakati utakuta wana kitu ambacho wanafanya au jambo la muhimu, hata kama ndo kipindi ndo umesema sasa ndio cha kupumzika, lakini alikuwa anajua kabisa huu ni wakati wa hivi, huu ni wakati wa hivi, huu ni wakati wa kufanya hichi, kwenda hapa. Hawa ni watu wako ahead of time. Wana nguvu ya kuvuta fursa popote. Wana nguvu ya kuvuta fursa. Tutamuona mfano kama Rebeka. Rebeka ni opportunist. Sasa kuna characters ambazo hapa na pia na yenyewe zinamwingiliana hapa, ambazo nitaelezea sasa watu wa fursa hao. Opportunist haogopi mtu. Yaani mtu wa fursa haogopi mtu. Mfano tu wa kawaida ambao utakuwa umeshaona kikao kimefanyika, mtu mkubwa anakuja labda kwenye kijiji chenu au mtaa wenu, mpo jamii nzima pale mmekaa mmekusanyika, lakini kuna mtu mmoja tu anaweza kaona hii ni fursa mimi kupata 1 2 3. Hii ni fursa 1 2 3. Utakuta yeye mwenyewe au yani haogopi katika huo umati au nini, anajitokeza, anafanya kitu, anasema kitu na akapata fursa. Lakini mlikuwa wengi, mna matatizo yayo. Mwenzeo ameona fursa, lakini akahofu akaiweka pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kuwa opportunist usiogope ogope mtu. Kitu kingine pia tukimuona Rebeka pia mfano, mikono yao, they are givers, they are easy to give. Panda vuna. That's it. Ila kuna watu wanataka wavune ila wasipande. Yaani ndio hicho. Wewe mbona Mungu wewe utavunaje? Utavunaje kwenye shamba hili wakati hujapanda? Yatatokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Rebeka akipanda. Yaani alipanda bila hata kusema itakuwaje sasa. Yaani sasa ndio ilivyo dunia sasa hivi. Nafanya hichi, nategemea wewe unirudishie wema. Nategemea wewe unifanyie hichi. Yaani ndio hicho kitu. Rebeka pale aliwaza kama Elieza atafanya kile au atasema kile au atamrudishia nini. She was a giver. Wewe panda, hujui utavuna wapi, utavuna kwa nani. Tena utakuta hao ndio unaodharau ndo hao hao. Yeye Rebeka angemchukulia chukulia, angemuona juu chini, angemwangalia juu chini, au angefanyaje fanyaje pale. Wewe unafikiri angeweza kupata hiyo bahati? Haya. Kitu kingine pia, show care to strangers, opportunists. Rebeka alionyesha kujali kwa Elieza ambaye hamjui. Utasoma muda wewe wako mwenyewe Mwanzo 24, utasoma kuanzia sura ya mstari wa 10 mpaka kuendelea, au unaweza ukasoma kuanzia 50 pia ukivuka 53 kwa 57, soma tu 24 tuseme. Utasoma pia na Waebrania sura 13 mstari wa 2 na Samueli wa kwanza sura 25 mstari wa 30 hadi wa 35. Utaona hapa Rebeka, utamwona pia na Abigail. Sasa hatutaongea sana siku ya leo. Mimi nataka tu tuanze kuomba, ujue kwamba hawa opportunist ni watu wa namna gani. Na wewe kuna vitu ambavyo unaweza kuviona au havikufai au unaona vya kawaida sana, lakini opportunist watu ndo wanaona hii ndo sehemu ya mimi kupata fursa, hii ndo sehemu ya mimi kupata fursa. Vitu vidogo vidogo tu.
Uthubutu mdogo mdogo tu ambao utakuwezesha wewe kufika katika hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli Mungu anatupa hekima na akili kujua nini maana ya fursa, lakini pia kuwa watu wa fursa. Bwana Yesu asifiwe. Yes, anatufundisha hivyo. Kwa hiyo be a fighter na vitu kama hivyo. Tuombe. Naomba hapo ulipo mshukuru Mungu kwanza, lakini pia uombe Mungu apate kukuwezesha malango haya, lango la imani, lango la ufunuo, lango la fursa. Uyalinde yaweze kuwa imara kwako. Uwe mtu wa imani, mtu wa ufunuo, mtu wa fursa, unayetembea katika malango hayo, kwenye enzi yako, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Yesu kwa neema hii. Asante Yesu. Asante Yesu kwa neema hii. Asante. Tunakushukuru, tunasema asante. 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 Pokea sifa na utukufu. Tunakurudishia wewe utukufu wote. Asante kwa neno hili ambalo umetupatia kupitia Roho wako. Umetufundisha, umepata kutujua, kututazama, kutufahamu, na ukaona kuna haja ya sisi tujue kuhusiana na enzi, lakini pia kukomboa enzi zetu, lakini pia tukae katika viti vya enzi zetu. Isitoshe hivyo, ukataka tulinde enzi zetu kwa kulinda malango ya enzi zetu. Ukaanza kuongea kuhusiana na lango la imani, lango la ufunuo na lango la fursa. Baba, tunaomba kwa damu ya mwanakondoo, malango haya popote pale ambapo yamemilikiwa na adui, mara hii katika jina la Yesu Kristo wapate kuachilia malango yetu, wapate kuachilia malango yetu. Kazi zao tunazifunga katika malango hayo na hawatorudi kamwe. Tunawafunga na wakushusha kuzimu, hawatorudi kamwe kwenye nafasi hizo zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunanenea malango yetu kwamba yatalindwa kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu, hayatomilikiwa na adui. Sisi ndio tutamiliki malango ya adui zetu, maadui zetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, maana tumewekwa katika mwamba imara, malango ya kuzimu hayatotushinda kwa namna yoyote ile. We are protected in every corner. Enzi zetu zimehifadhiwa, enzi zetu zinalindwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Lango la imani kwa damu ya mwanakondoo, hautoshindwa, hautoangushwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Hautoshindwa kwenye maisha yangu. Kwa damu ya Yesu Kristo nitakulinda hata mwisho, mpaka mwisho, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Nitakulinda kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu, nitakulinda. Hautotetereshwa na adui. Lango la ufunuo ambalo Roho wa ufunuo saa zote yupo ananifunulia mimi namna gani ya kuenenda, namna gani ya kupigana, namna gani ya kushinda vita, namna gani ya kutembea na Baba Mungu, namna gani ya kumjua Mungu zaidi na zaidi, namna gani ya kuishi kama Mkristo, namna gani anaendelea kunifunulia na kumfunua Baba kwangu. Lango la fursa, fursa zote zilizochukuliwa ninazidaka sahihi katika jina la Yesu. Fursa zilizochukuliwa ambazo ni zangu ninazidaka Katika jina la Yesu Kristo. Ninazidaka katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo tupe uwezesho wa kuziona fursa na kuzidaka zikiwa mbali. Tupe characters za mtu wa fursa, opportunist. Tupe characters zake zijengeke ndani. Tumeona mfano wa Rebeka. Baba, jenga ndani yetu, jenga ndani yetu uwajibikaji, kutokuwa na hofu ya mtu, utoaji, kujali. Ondoa uvivu. Let us be fighters, sio walalaji. Baba, make us, tusipoteze, tuwe watu ambao sio kupoteza muda. Let us be ahead of time. Wale ambao wako ahead of time, they see opportunities. Opportunities that they are coming. Tupe macho hayo kuona fursa mbalimbali zilizotuzunguka. Tupe pia na uwezesho wa kuzikamata. Tupe na uwezesho wa kuzidaka fursa hizo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tupe uwezesho wa kuzidaka fursa hizo. Peradoshe telebagaya guskatayaba. Lerosha tayabagadia. Malango haya yapate kulindwa kwa damu ya mwanakondoo. Damu inenayo mema. Inene mema malangoni mwetu. Malango ya enzi ulizotupa Baba. Ninaomwombea huyu aliomba pamoja na mimi. Naomba neema hii simpite. Muonekanie Baba. Umuonekanie popote pale ambapo atakapoenda, popote pale atakapopata fursa. Umuonekanie kwenye enzi yake katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Amekutumainia wewe, na najua Baba utaonekania kwenye maisha yake, hautomwangusha. Tunakuamini wewe peke yako, na tunajua kwamba unastahili, na tunajua kwamba uweza unao, na tunajua kwamba nguvu unazo, na tunajua una kila kitu. Utukufu unao, nuru unayo, umejitosheleza wewe kama Mungu. Hatujakosea kukutegemea, hatujakosea kukukimbilia. Tupo sehemu salama tukiwa na wewe. Tunakushukuru kwa neno hili, maana limekuja kwa wakati sahihi kwa ajili yetu. Asante kwa yale ambayo unataka kuyafanya 2026 kwa ajili ya wanafamilia ya waonaji. Familia hii ya waonaji umeipangia vitu vyema na vizuri. Tunakushukuru kwa kutuvusha. Asante maana umetaka tuvidake vile vitu kabla hata hatujaingia. Umetaka mwanzoni tuwe na macho yaonao mbali, macho ya fursa, ambao Baba tutakaa vizuri mwaka mzima bila kuhangaika na chochote, bila kusumbuka. Maisha ya furaha na amani, utulivu, maisha ya utele na utajiri. Baba, tunakushukuru. Pokea sifa na utukufu wote, uketie mahali pa juu.
Utukufu wote tunakupa wewe Baba katika jina la Yesu Kristo. Na wote tuseme amen. Amina. May God bless you. Mungu awabariki wote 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 ambao mmepata kuweza kujiunga na maombi haya siku ya leo. Tunamshukuru Mungu, tumefikia wiki hii ya 7 kama sikosei. Tunaenda kumalizia wiki ijayo kwa ushindi mkubwa. Nikualike wewe kwenye mkesha wa tarehe 31 unaofanyika kanisa la Patmo Kitunda Relini, kanisa la Patmo Kitunda Relini. Nikukaribishe wewe, karibu ukeshe nasi, tuko na wakati mzuri, very very glorious. Yaani mikesha yetu unakuta hamtu hulali kabisa, na una mtu unaweza ukashangaa tunafikaje ili saa 12 asubuhi na hakuna mtu aliyelala. Unajiuliza, lakini namna ambavyo tunamuona Mungu, namna ambavyo yani inakuwa kama tupo heaven on earth. Mbingu inashuka kabisa. Yani nikijaribu kuangalia mikesha tuliyofanya nyuma, mwili una function tofauti kabisa kukiwa kuna presence of God kubwa. Naamini mimi, uwepo wa Mungu ukimshikia mtu unaona mwili wenyewe hauwezi kujizuia, una react. Achana na roho yako na nafsi yako. Yaani ile mwili una react kutokana na presence of God. Unakuta mtu anatingishika, tunaona mwingine anapiga magoti analala, mwingine anaanguka. The presence of God. Sasa achana na hiyo. Sasa ile ni kwamba usiku mzima the presence of God inakuwa imeshuka. Mwili hauchoki, mwili haujisikii kuchoka. Yaani mwili upo active. Mwili wenyewe una sense the presence of God. Uko under the command. Yule baba Bwana Mungu ambariki tu kwa kweli. Yaani uwepo unaoshuka hapo, wewe mwenyewe utashangaa. Nadhani mwanafamilia mmoja alishai kuhudhuria. Na yeye mwenyewe alishangaa. Maana alivyotoka asubuhi, tumetoka asubuhi saa 1, huyo naye akaenda nyumbani. Hautoweza kutegemea kwa kweli kwamba ilikuwaje, ulikuwa active throughout. Na tunavyojua miili hii inachoka, ukishafika sijui saa ngapi pale unaona mikesha watu wengine wanaacha. Sisi tunaipiga mpaka ile saa 12 jua linavyokuja. Yaani mwaka huu tunauanza hivyo. Hatumalizi kwa usiku, tunamalizia kwa nuru. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi yetu inaingia kwa na staili hiyo kwenye maisha yetu. Mungu awabariki wote. Nitaongea sana hapa na mimi kwa kweli kwenye eneo hapo, mimi katika eneo la Mungu mimi nitaongea sana tu. Mungu awabariki wote. Ninawatakia siku njema, Jumapili njema yenye baraka, wiki njema yenye kibali cha Mungu juu yako katika jina la Yesu. Shalom.